Pia ni mkurugenzi wa Mutribu Herbals and Herbalist. Tupo hapa katika kilele cha tiba asili ambacho kinafanyika leo tarehe 31 mwezi wa 8 2023. Maonyesho haya kwa mara ya kwanza yalianza mwaka 2003, na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa kututambua na kututhamini na kutuwekea masiku haya. Wakati tulivyoanza kwa mara ya kwanza 2013 hatukuwa katika package kama hizi mnazoziona, lakini ndani ya miaka 10 watu wa tiba asili wamefanya vizuri, wameboresha dawa zao, wameweka package kama hii, kitu ambacho zamani ilikuwa ni kama ni msana ni msana ule ule, kama ni kivumbasi ni kivumbasi kile kile, tena kikiwa kwenye kibuyu ama kwenye mfuko tu hovyo hovyo.
Ndio package kama hivi.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iruhusu matamasha haya yaanzie vijijini, sio ingojee tu mwaka mara moja. Hapana, yawe ya kikanda, watu wana dawa zao, wanaweza wakajiunga kama sisi Wabiata tukaruhusiwa, tukaonyesha, tukaenda Njombe watu 20-30, tukaenda Ukerewe watu 20-30, tukaenda Bunda. Kwa kufanya hivi watu watatujua na dawa zetu zitajulikana. Na pia hapa tumekuwa na ofisi ya mkemia, tumekuwa na ofisi chungu mzima. Tungeomba watu wa mkemia, maana watu wa mkemia wao wako kwa watu wa vibodozi tu, unalipia shilingi 20,000 ama 10,000, mnaenda kufundishwa mambo ya kemikali. Lakini vile vile hata kemikali kwenye madawa yapo. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaomba watu wa mkemia wawachukue hawa watu wa madawa kusudi wawafundishe madhara ya kikemia, madhara ya kibiolojia, madhara ya kifizikia. Mambo haya yanatakiwa yafanywe na mkemia. Sisi tulipie ada, tufahamishwe. Tutakuwa na semina ya waganga, mtajilipa nyinyi wenyewe hela ya uchakavu kama shilingi 20,000. Tunakaa nao siku nzima, tunapata mafunzo yao, tunajua kumbe kutengeneza dawa mdomo ukiwa wazi haifai. Tunajua kumbe kutengeneza dawa bila kuvaa zile kofia haifai. Tunajua kumbe kutengeneza dawa bila kujua ukivaa komu ama pete ama saa haifai. Sasa na haya yote mimi najua kupitia SUA, kupitia SUA.
Wewe kama mwenyekiti, hebu malizia kama mwenyekiti na umepewa cheo, una mipango gani sasa?
Sisi tuna mipango endelevu ya baadaye. Tuna mpango pale Morogoro tupate eneo tupande miti dawa.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Joseph Mlipu, ni katibu wa Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asili Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa baraza kamati ya maadili. Kimsingi mimi naishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, kwa sababu yeye mama ameipa kipaumbele tiba asili. Bila ya yeye kuipa kipaumbele hata hapa siku leo tusingekuwepo, lakini tunashukuru kwa sababu ameunga mkono, amejua tiba hizi zilitibia watu kuanzia mababu na mababu mpaka kufikia hapa. Tunaposema neno tiba asili, asili maana yake ni mwanzo, ni mwanzo wa mababu zetu walitumia dawa za asili. Sasa imetokea kwa Tanzania kuitambua na kuirasimisha na kuiwekea sheria namba 23 mwaka 2002, lakini pia na kuweka chombo ambacho kinasimamia ambacho ni Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kimsingi nimefurahishwa na siku ya tiba asili ya Mwafrika kwa sababu yapo matukio mengi. Kuna tukio la wafanyakazi Mei Mosi, kuna Sabasaba wakulima nani wa ile siku ya kuzaliwa kwa TANU, lakini pia Nane Nane wakulima. Sasa kama serikali imetambua na watu wa tiba asili wana siku yao rasmi, kwao ni jambo jema. Kwao nahamasisha waganga wa tiba asili Tanzania kokote waliko, Inapofikia siku kama hii ya leo, ni siku yetu, kwa tukusanyike, tuwe kwa wingi, na kama kuna changamoto, imekuwa ni jukwaa sasa la kuweza kuwasilisha changamoto zetu. Lakini kija kwenye upande wa taasisi inayosimamia, mimi ni katibu wa waganga wa tiba asili WAWATA. Wanachama wangu naomba wawe na ushirikiano mzuri na sera za serikali. Sisi UWAWATA tunasimamia waganga mpaka wa ngazi ya chini kabisa kuja juu. Sasa unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ambaye ni mwasisi wetu, wakati ameshawatoa wakoloni alisema atapambana na maadui watatu, adui ujinga, maradhi na umaskini. Sasa elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo serikali yetu imetuwekea muundo huu, mtaala wa kusoma masomo ya ngazi ya kwanza ambayo ni ya sayansi shirikishi. MUHAS hapa wanafundisha na kule Mirembe wanafundisha. Sasa ni jukumu letu waganga wa tiba asili kuunga mkono kwa jitihada hizo. Mimi kama UWAWATA, kama kiongozi mkuu, nimehamasisha, nimeshapeleka sasa hivi zaidi ya wanafunzi 300 pale ambao ni wanachama wangu ambao wameenda kusoma. Lakini pia ninajitahidi kuhamasisha kikubwa katika serikali, naiomba itoe ushirikiano. Kuna changamoto huko serikali, hasa kuanzia ngazi za halmashauri. Mnapofika kuhamasisha unakuta kwamba kuna vipingamizi vingi. Aidha, serikali mamlaka husika itoe ushirikiano kuwapa maelekezo wale viongozi wa ratibu wa mikoa na wilaya ili kutupa ushirikiano, kwa sababu dhamira yetu ni moja, kuhakikisha kwamba waganga wanapata uelewa. Leo na kesho kutwa kule waliko kwenye tiba asili asilia waweze kuboresha dawa zao kama mlivyoona leo hapa, kama mlivyoona pale mgeni rasmi alipofika eneo langu kwamba tulianzia kwenye mizizi, lakini sasa hivi tumeanza kuweka vifungashio bora, ni kwa ajili ya elimu. Bila ya hivyo, ina maana kwamba watu wanaendelea kuwa chini. Lakini pia kuna hawa matapeli. Hivi matapeli wapo wanaitwa lambalamba, si kamchape, si ndio? Wanaharibu taaluma ya tiba asili, kutuchafua sio kwa hatia. Wale ni matapeli tu kama matapeli. Na nashauri serikali, watu wanapokuwa wanakamatwa kama hao ambao ni wahalifu, wasiseme waganga matapeli wakamatwa. Sasa hata mlipu ni mganga naye pia. Sasa mganga tapeli na mlipu naye ni mganga, kwa hiyo ni tapeli. Kwa hiyo ni bora wakasema kwamba matapeli wanaotumia mwamvuli wa tiba asili wakamatwa, maana wale wanaiga taaluma ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo nilishauri kidogo, kwa sababu wanaposema waganga matapeli wakamatwa, basi hata wateja wetu wasema kumbe mlipo nani tapeli, sasa si mganga pia. Kwa hiyo tulikuwa na shauri serikali yetu, sisi na wao tuwe kitu kimoja, kupambana kuhakikisha hao tunawapembua, na wakujua ngano ni upi na makapi ni upi ni sisi waganga wa tiba asili. Watushirikishe sisi waganga wa tiba asili, ndio tutakayejua huyu ni mganga na huyu sio mganga. Ikiwezekana kwenye vikao vile vya maamuzi vya kwanza watushirikishe. Mbona katika serikali ukienda kwenye halmashauri ya nini ya kuanzia kijiji wajumbe wako 25, lakini wapo wajumbe ambao wanaingia kwa nafasi zao, nani daktari kwa nafasi yake, mwalimu kwa nafasi yake, afisa kilimo kwa nafasi yake. Sasa sijajua wanapojadili waganga wa tiba asili, swali la waganga wa tiba asili nani huwa anajibu? Sasa hapo kututenga waganga wa tiba asili wakati tupo kisheria na kuna sheria inatutambua, ndio chanzo cha kuingiza matapeli, kwa sababu wanajadili watu wasiokuwa na ile taaluma.
Ninawaambia kuhusu dawa za asili. Dawa za asili ndiyo asili yetu, ni dawa kuliko dawa nyingine. Japokuwa ukiona mambo huyaelewi, nenda ukapime hospitali. Ukienda ukapima hospitali, ukijua ugonjwa wako, basi niletee na mimi nitakupa dawa zangu za mizizi na utapona.
Vipi, hebu zungumzia kwamba hii nani haya maonyesho yanawasaidia nini, alafu malizia na unapotoka na namba za simu.
Maonyesho haya ya siku ya Mwafrika ya tiba asili ya Mtanzania, haya maonyesho ni mazuri sana. Kwanza yametufundisha sisi waganga, kwanza umoja, lakini pia kutumia dawa zetu kitaalamu zaidi. Dawa zetu ziwe kwenye vifungashio, tusifunge kwenye makaratasi, kwenye magazeti. Na hata hivyo sisi waganga wa tiba asili tuache zana ya uganga wa kienyeji, tutumie wataalamu, madaktari. Sisi ni madaktari kama wengine. Tukifanya hivyo, basi dawa zetu zitaliwa Afrika yote. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mimi ninawapa namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0757 60 26 89, 0 6 72 68 99 89.
Naitwa Thomas Beso Gunyamaki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Orbesh, pia ni mwenyekiti katika tiba asili mkoa wa Manyara. Zaidi leo nimefika, ni mara ya kwanza kwenye kongamano hili la kuona tiba asili. Nilichojifunza ni mambo mengi. Tulifika hapa, tulikuwa tumetoka kwenye mizizi, tukashauriwa na serikali. Nilienda Dodoma mara mbili mara tatu kwenye mafunzo, nimekaa na mkemia mkuu akatufundisha, lakini nimependa sana, tumetoka kwenye miti. Hata mwanzo hao wasomi madaktari walitoka kwenye paracetamol. Paracetamol ilitoka kwenye miti ikaitwa paracetamol, si ndio? Kwa hiyo nashauri sana serikali, waganga wale wa tiba asili hasa wafuatiliwe, wafundishwe, wasikamatwe ovyo ovyo, kwa sababu wakikamatwa wamefundishwa na baba zao vile. Lakini ningeomba serikali sasa, vile serikali inavyotaka iwatoe kama vile walivyokuwa wamefundisha elimu ya awali. Tukipata elimu hii ya kupelekwa kwenye dawa hizi za kuchakachuliwa na serikali na wakemia wakuu wakishiriki, basi tutakuja kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mama Samia, daktari rais wetu. Kwanza ni mama, unaambia nani kama mama? Kwa hili tu mwambie, namwambia huyu mama ajitahidi kutuona kabla hata muda wake haujaisha, embu afanye vizuri kweli na atukumbuke vile.